Issa, naomba ufanye kazi ya betting. Mshahara wangu mimi milioni hizi. Ni nani anakataa milioni 4? Lakini sasa mama akaniambia, Issa usifanye hii. Mwanangu nakutegemea sana. Sasa mama yangu yuko mmoja ananiambia usifanye hii, acha. Nilishindwa kuongea na Mama Dangote, nilishindwa kuongea na Diamond, nilikaa kimya.
Nimefuatilia post zile za Mange Kimambi na kama ambavyo tunajua yeko nchini Marekani, na ina maana hizi story ambazo yeye amezipata amezitoa kwa mtu wa karibu, lakini pia niliona zile chat nadhani zilikuwa zimepostiwa status kidizani kama kuna mwanamke alikuwa analalamika na vitu kama hivyo. Sijajua ni nani, labda kama unamfahamu ningependa kusikia pia ni nani huyu mtu, lakini pia umeshapata tetesi huyu mtu ambaye ametoa habari hizi na kuzipeleka kwa Mange Kimambi ni nani?
Sisi hatujajua ni nani, lakini vita kuna vita nyingi sana. Vita ambayo sisi ambao tunaijua kabisa ni ya kibiashara. Lakini vita pili tunaijua si ya mahusiano. Vita ya mahusiano sisi tunaijua ndio ile. Na maana sisi tunaomba sasa pale atuwekee namba ya simu ya yule mtu ili tuweze kumpigia, yani pale ile namba ya simu angetia open. Kinapotia picha ile nini wametia usanii. Yaani wametengeneza. Kwa hiyo pale atuwekee picha ile picha na namba, picha tasiweke. Aweke namba ya simu tumjue ni nani. Sisi tutampigia, tutamfuata. Alafu sisi tutamfuata, yeye sasa atatuelezea ilikuwaje walifanya. Lakini sasa pale atuwekee wazi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa hana kaba Mange, wala huwa hana subira. Akiwa na jambo analipost. Lakini tuchukue fursa hii kumuomba aache kuchafua wazazi wetu. Sisi kama vijana tuchafua haina shida. Aache kuchafua wazazi wetu. Kama juzi kamchafua mama yake Wema. Anaongea na shoga yake wa kike. Una picha ile, picha ya juu unaificha. Unatia wazi picha nyingine. Hiyo ni mama ambaye anayekuzaa. Unamchafua president wa nchi, Rais Magufuli, bila hata uoga. Una afu Mama Samia aenda kule na kule wajipendekeza. Umepauka, una njaa, umechekechea mama. Mama asema mtajua nani, lakini hii ni vita ya kibiashara kubwa sana. Kama kuchukulia mambo ya Simba na Yanga, nilitia stop hapo kwenye mashindano ya ushindi wa Yanga wa ligi kuu, walikuja hapo nje kwetu. Mimi kwa nguvu yangu nilifunga sound na nikanunua kombe mbili. Niliwasimamisha sababu mimi nilikuwa na sound. Wao walikuwa ni ya mdomo, mimi na sound za muziki. Kwa nini nilisimamisha watu hapo? Nikapigiwa simu na mkuu wa kituo sehemu mbili zote sitakutaja. Nikaitwa mimi polisi, akaitwa na Lampard, tukaenda. Tukajielezea, lakini wakasema Yanga ndo wameenda kutushtaki pale, tuache tumeenda kuharibu shughuli yao. Kwa vita ni nyingi sana. Vita ni nyingi nyingi sana. Kabisa nakwambia. Yaani hii haizoeleki kabisa. Lakini nashukuru sana. Nashukuru Mungu, watu wanakutia moyo, wanasema Issa tunakujua, tunakufahamu, pambana nini, ikawa haizoeleki. Yaani watu watakutia tu moyo, lakini kifupi haizoeleki. Nimeumia sana. Nimeumia sana sana. Yaani haizoeleki kabisa. Yaani haizoeleki. Tutaongea tu lakini haizoeleki.
Unajikinga vipi na haya maneno ya watu mitandaoni? Kwa sababu naamini bado upo kwenye mitandao Instagram, ndio maneno ambako yanatoka sana, yanasambaa sana, lakini pia mtaani ambapo unaishi, sehemu ambazo unapita, wewe ni mtu wa watu, watu wanakufahamu, simu zinaita sana. Unajikinga vipi na haya maneno negative words ambayo yanatoka kwenye vinywa vyao?
Ni maumivu tu. Hamna kujikinga. Maumivu, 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 mawazo, kebei, ndo akaona wana nakwezana choko. Maumivu. Sasa tena unasikia huwezi kuwajibu watu wote. Sasa mtu unamjua, mwingine humjui. Anambia choko. Ni maumivu tu. Niombe dua tu, Allah afanye wepesi. Vijana zangu ambao wanapambana, Yesu wakuti haya.
Jambo limeshatokea, watu wameshaona, Watanzania wameshaona, nadhani hata watu nje ya Tanzania, familia yako naamini hata mapokeo yao pia hayakuwa mazuri, stress na vitu kama hivyo. Kuna njia zozote ambazo Issa Azam ameshazi fuatilia mpaka sasa hivi za kisheria, amini za kisheria?
Njia za kisheria zipo ambazo tunafuatilia kwamba mtu yote ambaye akomenti kwangu au ataniongea kwa sauti Nitamkamata na kuomba ushahidi. Kama ushahidi utakuwa hamna, basi nitakuwa nammaliza. Yaani tatari na arabiza watu wengine na wengine ambao wako chini ya ulinzi, wengine nishawakamata. Kwa hiyo ukini attack kwamba amenichoko, amenishoga, nitaomba ushahidi. Ukiwa huna ushahidi maana yake umeisha. Naomba tu ushahidi. Kwa hiyo utakuwa umenichafua. Kwa hiyo nitashika watu sana na baadhi nishawakamata. Ya, kwa hiyo ndo serikali yangu naipenda kwa mwongozo huo, na nimepewa baadhi ya askari, nimepewa askari kama 15 wa dharura wa usiku na mchana. Ya. Nashukuru sana serikali yangu na nchi yangu iko vizuri, na tuna ulinzi mzuri sana, na ninapokaa ulinzi nimepewa mzuri sana, nashukuru Mungu. Kwa hiyo hata attack yoyote kuhusu kunikomentia, mimi si mbloko mtu yoyote kabisa. Ila uki comment pale, unajua ukiwa Instagram unajua una post uko wapi. Ndio uzuri wa Instagram, una post uko wapi, tunakutrack tu sehemu gani. Kwa hiyo umecomment umefanya nini, kama hujiwezi futa, kama unajiweza acha hivyo hivyo. Na hatumsamehe mtu. Utakwenda pale utaambia nani kukwambia, ushahidi uko wapi, itakuwa hivyo. Na mimi nitafurahi sana kwa sababu haizoeleki kabisa.
Habari hii kwa mara ya kwanza uliipata wapi? Nani ambaye alikupigia simu na kuambia kuna 1 2 3?
Nilikuwa kwenye shughuli ya Barnaba. Nilikuwa shughuli Barnaba kule Posta. Natokea jukwani kuongea kuhusu swala la tiketi na meza. Nafika kwenye meza naona watu wananitag. Nikaingia pale. Sikulala. Sikulala usiku ule, ilikuwa simu za wasanii tu. Wananipa moyo wasanii tu. Pole sana ndugu yangu, usijali, maisha ndio kubwa yenyewe, ushakuwa mkubwa, so ni lazima kutana hivyo. Lakini swala la kuitwa choko haizoeleki, labda uwe choko. Lakini swala la kuitwa choko haizoeleki kabisa. Ni maumivu, yani sina kidogo maisha yangu yamebadilika sana. Nimekuwa sio Issa yule tena, tofauti kidogo, yani tayari nguo nyeupe wametia doa kabisa. Yeah.
Kuna maamuzi yote magumu ambayo ulitamani kuyachukua mara baada ya kupata ile story na nini?
Mimi huwa naishi sana na nafikiria wanangu. Kwa hiyo mama yangu mimi ndo macho yake. Na sina mtu yote zaidi ya mama yangu. Kwa hiyo huwa siwazaki kwa kitu chochote kibaya, kwa sababu kuna mama yangu afu kuna wanangu. Ila huwa tunawaza tu kama nakosa riziki, wanangu wanakula vipi? Kama nakosa riziki, mama yangu nani atamsaidia? Ikiwa mimi mwenyewe nipo tu, nanga inapaa. Kwa hiyo huwa nafikiri sana mama yangu, na hata mpenzi wangu ananiambia ukifanya jambo lolote wafikiri wanao. Kwa hiyo huwa namfikiria sana mama yangu sana. Sana sana. Ya, sana.
Na wito wako kwa Watanzania, una kitu gani cha kuambia Watanzania sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea? Lakini kama ambavyo unasema ukiona mwenzako ananyolewa wetia zako maji. Una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na mitandao na matumizi yake pia?
Cha kwanza, jambo ukiwa ulijui usilishadadie. Cha kwanza. Cha pili, mtu yote alomfollow Mange, maana yake anatakiwa ajitambue kwanza, kamfollow kwa ajili gani? Anamfollow watu wote waliochafuliwa yuko sahihi nao, na ushahidi aliopata ni sahihi au yuko vipi? Kwa hiyo mtu yote alomfollow Mange, kama ni Mtanzania mwenye kujitambua, naomba tu unfollow. Lakini kama unfollow, ipo siku yatakukuta yatakuta sisi, sababu yeye ni mtu ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mwandishi mzuri. Ukimpa story ana draft yeye. Kwa hiyo wewe ambaye una mahusiano yako, wewe ambaye una mchepuko, siku vimeumana, akipewa story yako ndio utajua kwamba Issa Azam aliwahi kutuambia kwamba huyo mtu sio kupata hata like 2 kabisa kabisa. Kama akaweza kumchafua watumishi wa Mungu, anaposti Mamposa, anaposti mamufti, anawaposti marais, anaposti mawaziri wa bunge, wewe unaishi kwenye dini gani kama hajafua watumishi wa Mungu? Kwa sababu baada ya Mwenyezi Mungu baada inakuja serikali, baada ya serikali ndio wanakuja watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndio anakuja sahela na vyeo. Kama wewe unaishi kwenye njia ya Mungu na kuamini watumishi wako wanachafuliwa, huyu mtu unamfollow vipi?
Huyu mtu anakufurahisha nini? Mimi sawa, sio ndugu yako, mimi sio mtu yoyote, mimi ni fala tu, hata kichafua na shida. Watu waliochafua ni wakubwa sana. Kwa nini umemfollow? Na kwa nini bado unampa maleji? Ingia kwenye app. App kuna nini? Juzi kampost dada yangu Esma. Ile video ina miaka 3 4 YouTube waliungaunga wale wanaojiuza wale. Alafu unachukua picha ya Esma mpya unaweka pale. Story imeishia pale, hamna chochote kilichoendelea. Kwa sasa ni mtu ambaye anakwenda na upepo. Mimi nashukuru Mungu, nimempa followers wa kutosha, nimempa mali ya kutosha, kaongelewa sana, watu wamemfollow sana wa Kariakoo, wengine walikuwa wamjui, wamemjua kupitia mimi. Nadhani mmeona hata sherehe ya harusi ilisimama, shughuli ya Barnaba tena ikawa imesimama, ikawa nazungumzwa mimi tu kwa sababu na nguvu yangu kubwa ambayo Mungu alionipa. Lakini nguvu hii unanipa mimi unanipa naongelewa mjini kwa story gani? Story ya ushoga? Unanichafuaje mimi? Kwa hiyo niambie tu Watanzania, mtu alomfollow amfollow, lakini unamfollow mtu ambaye siku yoyote atakuzuru. Kwa mawazo yangu mimi anatakiwa apate na followers 0, abaki nao huko kwa ambao walomfollow. Kwa hiyo huwezi kuwa mtu mzima unamfollow. Na ukiwa mme au mke ukimkuta mtu kamfollow Mange Kimambi inabidi uwe makini sana sana, sababu ana uwezo wa kufanya uchafu akampoza ili asipostiwe. Kwa hiyo kuwa na mtu makini. Mimi siwezi kumfollow yule, wala siwezi kumwangalia tena. Yaani siwezi kumwangalia tena. Na naomba tu watu kama usinitagi pepe ya Mange Kimambi. Utakuwa umenikosea sana. Mungu atakulani sana ukinitagi. Yeah.
Okay. Mi niendelee kukutia moyo kwa sababu nimekuja kwenye ofisi ambapo unafanya kazi, nimekuta bado unapambana, yani kama hakijatokea kitu though unasema umeumia sana na vitu umeviweka moyoni na vitu kama hivyo, lakini naona kiasi gani una prove kwa watu kuwa bado uko strong na zile story kama ambavyo nasema kama mtu ana prove basi alete utampata milioni 10 na vitu kama hivyo, inamaanisha kuwa labda uko very confident na hicho ambacho unakisema, kitendo ambacho kimefanywa labda kweli haujafanya au hivyo kweli unajua wewe, lakini pia na watu ambao wanakuzunguka. Nimemwona pia bosi wako Frank Lampard, he's cool guy, yuko anafanya kazi zake, like hamna kitu ambacho kimetokea. Mimi bana niendelee kukupa nguvu ndugu yangu, kwa sababu mimi sikufichi, mimi mwenyewe umeniumiza. Yani though kamera imestand kwako, lakini pia nimeumia kwa vile ambavyo ulikuwa unasema, umezungumzia kuhusiana na swala la mama, uko peke yako, mama yako mmoja na vitu kama hivyo. Man, ni kitu kikubwa sana. Yani endelea kupambana ndugu yangu. Na mimi kuna watu wanakuangalia, lakini pia wanakupa pole kama ambavyo unasema watu wengi wanakupa pole, wasanii na vitu kama hivyo. Tuendelee kupambana, hii isikukatishe moyo ndugu yangu. Wewe ni kijana, wewe unasema ni mkubwa, lakini kwa mimi ambavyo nakuona naona kabisa tupo kwenye mstari mmoja wa mapambano. Una familia, una watoto 6, ni kitu kikubwa sana. Umeoa, una wanawake wawili, unapambana. Man, endelea kupambana na tuendelee tu kutiana moyo. Hivi vitu vipo, na kama kweli ana prove huyo mtu basi haweke hiyo proof, kwa sababu wewe mwenyewe unasema hamna kitu kama hicho. Ni story, ni maandishi. Wewe mwenyewe nikakupa picha yangu kaniandikia story pale, jamaa yuko hivi na hivi. Ni wachache ambao wataamini, ambao hawajielewi. Kwa mimi ambavyo naona na kwa jinsi ambavyo umeelezea, mimi naona uko free mzee wangu. Hamna kitu ambacho kinaendelea. Ni story tu zipo, so Mungu akutie nguvu ndugu yangu, tuendelee kupambana.
Shukuru sana, shukuru sana. Shukuru sana. Mbaya ni ile ambayo unaambiwa kitu ufanye afu hujafanya. Ndo inauma. Yaani umeiba afu hujaiba. Ndo inauma sana. Inauma sana. Na kama nilivyokuambia issue ya Dexa Insurance, nilipost ile gari resource, jamaa alinitumia jamaa mwenyewe pesa ambayo alionipa nilimsaidia tu, sababu aliniomba na mimi na familia, unajua mimi ndo nataka na mimi nikue nini. Kama nimesaidiwa, kwani nisikusaidie? Akaunti yangu mimi ni yangu, mbona nimezao zero. Sikuitolea hela yoyote. Ni Mungu tu mwenyewe akanibariki, Diamond kunipa heshima na heshima na watu, basi akaunti yangu imekuwa kubwa. Kwa hiyo jambo alivyoniomba nikaposti ile tangazo kwa love tu. Kumbe tangazo niloposti gari limetengenezwa kwa niaba ya kumchafua Diamond. Mimi sijui. Mimi nilipost kama love. Lakini Diamond alinichagua mimi. Issa, naomba ufanye kazi ya betting. Mshahara wangu mimi milioni hizi. Ni nani anakataa milioni 4? Lakini sasa mama akaniambia, Issa, usifanye hii. Mwanangu nakutegemea sana. Sasa mama yangu yuko mmoja ananiambia usifanye hii, acha.
Nilishindwa kuongea na Mama Dangote, nilishindwa kuongea na Diamond, nilikaa kimya. Sababu nilishindwa kusema nitaanzia wapi. Hivi nikae kimya tu. Nikaa kimya. Kwamba sasa usifanye hii, usifanye hii. Milioni 4 mshahara Wasafi Bet. Kanichagua mimi Diamond kwenye bango pale, nifagia na picha pale ta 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 ta. Ana wasanii kibao anawajua. Ana watu kibao ni followers wengi. Kwani hajawapa? Mimi alinipa sababu gani? Anipe riziki. Na Issa leo ule na watu wako. Hakuwa na nia mbaya mwamba. Hakuwa na nia nzuri tu. Bi kubwa akaniambia Issa, hii usifanye. Haikufai, usifanye. Na mimi nimezaliwa mmoja tu. Kwa hiyo inabidi msikize mama yangu nipate baraka zake. I love mommy. Nawapenda sana.
Asante sana bosi wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.